Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi katika kikao cha TNBC cha mwezi Septemba mwaka 2015 ilipewa jukumu la kuratibu, kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa shughuli za ushiriki wa Watanzania katika miradi ya kimkakati na uwekezaji inayotekelezwa na wadau wa sekta mbalimbali za kiuchumi. Aidha, katika kikao hicho ilielekezwa kwamba utekelezaji wa local content katika muktadha wa nchi yetu utakuwa ni mtambuka ukilinganisha na nchi nyingi ambazo zimejikita zaidi katika sekta ya uziduaji. Kwa Tanzania hii ni fursa kubwa ya kukuza uchumi jumuishi, hivyo utekelezaji wa local content hapa nchini unalenga maeneo yafuatayo. Kwanza, ajira kwa Watanzania. Pili, zabuni kwa kampuni za Kitanzania ikiwamo bidhaa zinazozalishwa Tanzania. Tatu, mafunzo na uhamishaji wa teknolojia. Na nne, kuinua uchumi wa wananchi kwenye maeneo ya miradi inayozunguka miradi pamoja na viwanda vinavyojengwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhana ya ushiriki wa wananchi local content imefanikiwa katika nchi mbalimbali katika kufanikisha utekelezaji wa malengo endelevu ya maendeleo SDG pamoja na ajenda ya Umoja wa Afrika AU ya 2063. Hivyo dhana ya ushiriki wa Watanzania ni muhimu sana katika kufanikisha vipaumbele vya serikali na nchi kwa ujumla kulingana na rasilimali tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu katika nchi yetu na vile vile miradi mbalimbali inayoibuliwa. Aidha, utekelezaji wa dhana na misingi ya local content umechangia kuzalisha ajira kwa wingi hususan kwa vijana, ambapo takriban ajira 52,000 zimezalishwa hapa Tanzania kutokana na programu hii ya local content, ambapo asilimia 70 ya waajiriwa ni vijana ambao wako kati ya miaka 20 mpaka miaka 35. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunafahamu serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeweka dhamira ya dhati ya kufanikisha utekelezaji wa vipaumbele vya kuongeza ushiriki wa Watanzania kwa lengo la kukuza uchumi wa ndani, yani local economic development, kama ilivyoelekezwa na mpango wa maendeleo wa miaka 5 pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kwa lengo la kuweka mazingira wezeshi ya kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji na kukuza viwanda hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo na madhumuni ya kongamano hili la ushiriki wa Watanzania katika miradi ya kimkakati na uwekezaji ni pamoja na kuwaleta wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi na ya umma, mashirika ya kimataifa, asasi za kiraia, wanataaluma, watafiti na wafanyabiashara kujadili fursa za miradi mikubwa na uwekezaji kwa lengo la kukuza uelewa na kuwaunganisha wafanyabiashara wa ndani na fursa za kibiashara. Vile vile ni kuwezesha serikali kupata maoni na mapendekezo yatakayowezesha kufanikisha uratibu, usimamizi, ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa masuala mtambuka ya local content kupitia wadau mbalimbali wa sekta za kiuchumi. Na vile vile kuelezea mipango, mikakati na tathmini za tafiti ya kutekeleza kwa vitendo dhana na misingi ya local content ili iweze kuwa na manufaa makubwa kwa ustawi wa maendeleo ya nchi ya Tanzania na kuendelea kuweka mazingira wezeshi ya kisera na kisheria katika kuwezesha Watanzania kiuchumi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya majukumu ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ni kuhakikisha kuwa sekta zote za kiuchumi zinatambua umuhimu wa ushiriki wa Watanzania katika uwekezaji na hasa uwekezaji mkubwa unaofanyika nchini na wageni na pia Watanzania. Ili kufanikisha azma hiyo ya serikali, baraza kwa kushirikiana na wadau wengine katika sekta za umma na sekta binafsi imeshaandaa mwongozo wa ushiriki wa Tanzania katika uwekezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati, Local Content Guidelines. Mwongozo huo umeshapatiwa na umesambazwa kwa wadau kwa ajili ya kutumika. Aidha, serikali sera ya taifa ya ushiriki wa Watanzania katika uwekezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati, yaani National Local Content Policy, na mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo, yaani Local Content Implementation Strategy, inaandaliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kukamilika kwa sera na mkakati wa ushiriki wa Tanzania katika uwekezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati, itaandaliwa sheria ya kusimamia utekelezaji wake.
Jambo la kwanza, kutoa shukrani na kuipongeza serikali Pamoja na Baraza la Uwekezaji la Taifa katika juhudi mbalimbali za kujumuisha wafanyabiashara wa Kitanzania katika kushiriki kwenye project hizi kubwa za kimkakati, miradi yote mikubwa ya kimkakati hapa Tanzania. Na sisi kama Benki ya Taifa ya Biashara, na ambayo inamilikiwa pia kwa asilimia 30 na serikali, tunatoa commitment yetu kuendelea kusupport juhudi mbalimbali za Baraza Kuu la Uwekezaji la Taifa pamoja na serikali kwa ujumla. Na jambo la pili ambalo ningependa kugusia, kwa kutambua mahitaji na changamoto ambazo wajasiriamali wa Kitanzania wanakutana nazo katika dhana nzima ya local content, Benki ya Taifa ya Biashara pia imekuja na huduma maalum. Zipo tatu ambazo zinawalenga hasa wahitaji ambao ni wafanyabiashara wa Kitanzania kwenye local content. Moja ya changamoto za wajasiriamali wa Kitanzania kuweza kupata kazi mbalimbali au kuweza kukamilisha hizo kazi kwa ufanisi imekuwa ni mitaji. Na tunajua kumekuwa na masharti magumu kutoka kwenye sekta ya fedha, lakini moja ya sharti ambalo linasumbua sana wafanyabiashara ni dhamana, hasa wale wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo Benki ya Taifa ya Biashara imekuja na suluhisho ya huduma ambazo hazitahitaji tena wafanyabiashara hasa wadogo kuwa na dhamana, kwamba ule mkataba tu walionao na either subcontractor au main contractor itaweza kusaidia kupata mikopo hiyo. So tuna mikopo ambayo tunaita supplier finance pamoja na purchase order finance. Kwa hiyo ni mikopo ambayo inatolewa kuanzia siku 90 mpaka miaka 3. Inawezekana ukawa na purchase order tu kutoka either kwenye taasisi ya serikali, taasisi binafsi, hiyo tu purchase order, ukija kwenye tawi lolote la NBC utaweza kupata mikopo hiyo ambayo haihitaji dhamana nyingine yoyote.
Sisi kazi yetu kama serikali ni kuchachua na kuratibu mafanikio yenu, ndio kazi yetu. La sivyo tutakuwa hatuna maana yoyote. Ni kuhakikisha kwamba tunakuja na mbinu, mikakati, sera, sheria, kanuni mbalimbali za kuweza kufanikisha nyie mnachotaka mkipate na kutengeneza mwongozo ili shughuli zifanyike kwa utaratibu na ambao unaratibiwa vizuri. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya juhudi nyingi, na mwaka 2004, baada ya kuonekana sasa tumefungulia milango baada ya sheria ya kuhamasisha sera kwanza ya kuhamasisha uwekezaji Tanzania ya mwaka 1996 na sheria yake ya kuhamasisha uwekezaji ya mwaka 1997 ambayo ikaiua ile ya mwaka 1990 ambayo tulialika sasa watu binafsi na pia na mitaji kutoka nje ije. Tukasema kwamba kuna haja ya kuwawezesha Watanzania waweze kushiriki kwenye miradi iwe ni ya umma au ni ile ya binafsi ambayo kwa kiasi kikubwa inatekelezwa au inanufaisha watu kutoka nje. Sisi huku ndani tunao uwezo wetu wa kuwekeza, lakini ukweli ni kwamba bado msingi wa kuweka akiba nchi yetu hatuna sana, bado ni nchi ambayo tunaendelea. Kwa hiyo saving capacity bado iko chini sana Tanzania, na ndio maana mabenki yetu haya tumeongeza juzi tu. Zamani ilikuwa kufungua benki mtaji wake ni shilingi bilioni 2 kufungua benki, baadaye tukapandisha mpaka bilioni 6 na sasa tunapeleka mpaka bilioni 15, 16, 15, tukapeleka bilioni 15, ambazo bilioni 15 ndio mtaji benki inaanza nao. Kwa hiyo sasa kutoka mtu mmoja anakuja kukopa pale, hela yote amemaliza. Bado sana. Wakati kwa wenzetu huko utakiwa uwe na pesa nyingi sasa ili ufungue benki, kwa sababu mahitaji, ile hitaji ya mitaji ni kubwa sana. Kwa sisi huku bado tuna maendeleo yetu kwenye kuweka akiba bado sana. Na akiba tafsiri ya kiuchumi ni time deposit. Sio kamshahara kanaingia alafu unachukua kidogo kidogo mpaka mwisho wa mwezi, na wengine ikifika tarehe 18 umeshachukua kila kitu imeisha. Unasubiri mshahara mwingine. Hiyo sio akiba. Hiyo ni for precautionary.
Purpose, lakini sio akiba. Akiba ni ile unaweka miezi 6, mwaka mmoja hugusi. Sasa ukiuliza kwa wengi sio sana, ambayo sasa mabenki ndio wanatumia hiyo pesa kuwakopesha watu wengine, kwa sababu inakaa kwa muda mrefu, wanakuwa na uhakika na uwepo wa ile pesa. Sasa kufikia hapo bado sana, na ndio maana tukasema juhudi za kuendeleza watu wetu ndani zitaendana na juhudi za kuwaalika watu ambao wana mitaji kutoka nje, waweze pia kutengeneza partnership au hata urafiki wa kufanya shughuli ambazo zinaweza zikawiana. Wakati unakuja kuwekeza kuchimba madini, basi kuna mwingine akuletee chakula pale mgodini, kuna mwingine asambaze PPE pale mgodini, kuna mwingine akutengenezee consultancy ya accounts pale na huduma nyinginezo. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba ni heri tuwe na sera maalum ambayo inatuongoza ya kuwawezesha Watanzania kukamata uchumi. Kwa mwaka 2004, baada ya mabishano ya muda mrefu ndani ya serikali na jamii kwamba tuwe na sera namna gani, tukafikia kuwa na sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, the National Economic Empowerment Policy 2004, na baadaye tukatengeneza na sheria yake, na ndio tukaunda Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ambalo leo linaongozwa na Bengisa, ambao wakati huo mtendaji wake mkuu wa kwanza alikuwa ni Mzee Emmanuel Kamba, mume wake Mama Kate Kamba, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mzee Emmanuel Kamba ndo alikuwa mtendaji, katibu mtendaji wa kwanza wa hilo baraza, si ndio? Alikuwa ni mwenyekiti Mzee Emmanuel Kamba. Kwa hiyo baraza lina evolve kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo kwenye sera yamezungumza, lakini pia yapo kwenye sheria ya uwezeshaji. Na ile sera inasema uwezeshaji wa wananchi ufanyike kwenye sekta zote, sio oil and gas peke yake, sio madini peke yake, ni kote. Tunahitaji tuhakikishe kwamba tunawezesha wananchi wetu, na hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba maeneo kama ambayo, na huwa napenda kutolea mfano Dangote ameagiza malori 600 na anajihudumia mwenyewe kupitia ile malori. Ni kazi ambayo ilitakiwa ifanywe na Watanzania. Watanzania wangeingia naye mkataba, wakaenda NBC, wakachukua mkopo, wakaleta yale malori, wakawa wanamletea na kumsambazia, wanamletea raw materials na kumpelekea simenti yake kwa mawakala. Lakini kwa sababu hakukuwa na Watanzania ambao walikuwa wamejipanga, ilibidi anunue mwenyewe, jambo ambalo sio sahihi. Iko kampuni moja karibuni hapa nilikuwa naongea nao, wanaanzisha shughuli zao hapa, wakasema wanahitaji kununua malori sijui mangapi. Ikaniumiza sana. Nikasema sasa ngoja tuone namna ambavyo tunaweza tukawapata Watanzania ili muingie nao mkataba wao, kazi yao ni kutafuta hiyo huduma na kukuletea wewe, ubaki na kazi yako ya msingi tu ya kutengeneza kile kitu. Lakini tunajua hapo kwa Dangote pia panahitajika limestone, sandstone, inahitajika makaa ya mawe, inahitajika chuma, inahitajika gypsum kwa ajili ya kutengeneza simenti. Vyote vinatakiwa viletwe na sisi, ili kwenye kila mfuko mmoja wa simenti wa shilingi 15,000 kwa mfano, basi angalau shilingi 6,000, 7,000, 8,000 inaenda kwa Watanzania. Iliyobakia ile ni ya kwake na benki aliko kuchukua mkopo. Lakini unaweza kukuta katika mfuko mmoja kwa shilingi 15,000 Watanzania tunachukua shilingi 600 tu. Ukiuliza anasema nimetangaza sijapata. Lakini wenzetu wa tiles Goodwill pale Mkuranga wanatengeneza zaidi ya square mita 75,000 za tiles, vigae hivi kwa mwaka, ambayo imetufanya tusiagize tena tiles kutoka nje, labda kama unataka vya Hispania au Italia. Na wao hivyo hivyo wanahitaji udongo kutoka Pugu, wanahitaji sijui mchanga gani, wanahitaji nini, lakini nani wa kuwapelekea hivyo? Unakuta wana struggle, wanafanya wenyewe wakati mwingine. Ukipata Watanzania siku mbili tatu ameshindwa kusupply, basi ameacha. Mwingine amelipwa kaenda kupumzika Dubai, Haendelei tena. Tena anabadilisha kabisa mwendo. Sasa mimi bwana, katika matajiri na yeye yumo. Sababu amesupply labda tani 14,000, basi amepata hela yake vizuri, kaona milioni 970 imeingia kwenye akaunti. Kuna wenzetu wa KEDA wako pale, walikuwa wanaitwa Twyford zamani, Chalinze pale, nao hivyo hivyo unaongea nao wanahitaji. Na mimi bahati nzuri ndio nilikuwa na wavutia vutia wa wawekezaji kwenye jukumu langu la awali kabla ya sasa. Kwa hiyo ni watu ambao nimekaa nao sana katika jambo ambalo limenipa faraja, ambayo pia mmenifanya hata hotuba yangu tena uzito wake kupungua. Kauli yako Bwana Elvis Tunguru, mkurugenzi wa biashara wa NMC. Nilikuwa nawaita mabenki, nimekaa nao nikiwa mtendaji mkuu wa kituo cha uwekezaji, na hata karibuni hapa mabenki yote niliwaita pale Serena nikiwa waziri wa nchi ofisi, na kwa nafasi ya sasa, sababu kabla hapo nilikuwa waziri wa viwanda na biashara. Nikawaambia lazima wabadilishe mfumo wa biashara. Wanatakiwa wao watafute fursa na kuwatafuta Watanzania waweze kuzitumia zile fursa, wao ndo watafute. Lakini ya pili, kukiwa na mkataba wa kusambaza huduma, Mtanzania kaupata kutoka kwa mwenye kiwanda, huo mkataba utoshe kuwa dhamana ya kupewa mkopo.